Yes, karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, usisite kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Aisee bana, leo kuna story ambayo inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video ya Meninah, msanii kutoka Bongo Flava, ambayo ilivuja jana mida ya jioni jioni hivi, video ikawa imevuja, ambayo ni video ya ngono ya mstaa wa Bongo Flava na MC wa sherehe anayetumia Instagram jina la Meninah TZ, iliyovuja mitandaoni akiwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile yake. Video inayodaiwa ni ya msanii huyo wa Bongo Flava hapo jana imeamua kuvunja rekodi na kutoa gumzo katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram, ambao ni aibu yake ndio maneno yaliwatoka wengi baada ya kuona video chafu inayodaiwa ni ya msanii huyo. Baada ya video hiyo inayomuonesha Meninah akifanya mambo ya chumbani na mwanaume ambaye amefichwa sura kuwa gumzo, baadhi ya waandishi wa habari waliamua kumtafuta Meninah na haya ndiyo mawasiliano waliofanya. Mwandishi: habari yako Meninah? Meninah: salama tu, naongea na nani mwenzangu? Mwandishi: mimi ni mwandishi wa Global Publisher. Meninah: niambie. Mwandishi: kuna video tumetumiwa hapa ofisini kwetu na inasambaa mitandaoni. Unaonekana upo kama ulivyozaliwa kitandani na mwanaume mkivunja amri ya sita kinyume na taratibu za nchi zinavyotaka. Una lipi la kuongea? Meninah: kwanza sio video, ni picha tu. Watu wamescreenshot na kuanza kuisambaza mitandaoni. Mimi sina la kusema zaidi ya kumwachia Mungu kwa sababu naamini watu wachache ambao wameamua kuisambaza hiyo picha ili wanichafue. Mwandishi: oh, wewe umeona picha, lakini kuna video kabisa inayokuonyesha wewe. Sasa ukiwa kama kioo cha jamii, umechukua hatua gani? Meninah: siwezi kuchukua hatua yoyote ile, ninamwachia Mungu maana naona watu walizamilia tu kunichafua na kuniumiza. So hayo ni maongezi kati ya mwandishi wa habari pamoja na msanii huyo Meninah TZ ambayo waliwasiliana kupitia simu, lakini awali kuna maongezi kati ya msanii huyo wa Bongo Flava Meninah pamoja na msanii wa Bongo Movie ambaye ni Mwijaku, ambapo awali kuna tetesi walikuwa katika maongezi ambayo yanakisiwa kama ni bifu fulani hivi, na inaonekana Mwijaku alikuwa na hizo picha, na inaonekana moja kwa moja kuna viashiria inaonyesha kwamba Mwijaku ndio mtu namba moja aliyezivujisha hizo video za utupu na za ngono za msanii huyo. Yawezekana ni Mwijaku ndio alikuwa naye au Mwijaku alizipata na akaamua kumchafua. Hebu sikiliza maongezi haya, alafu ukishamaliza utoe maoni yako, twende sawa. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, usisite kubonyeza neno subscribe ili kwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati.
Sasa kama unajua hivyo, sasa kama una
Haiwezekani. Wenyewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio cha pesa kwako.
wewe mshenzi kabisa. Sasa
Ngoja nikwambie kitu, yaani kuanzia muda huu hapa mpaka siku zote nitakapoziona picha zangu sehemu yoyote, iwe picha sio video.
basi ndio usubiri kidogo, fanya kitu kimoja sawa? Fanya kitu kimoja sawa? Hebu ngoja nitoe kitu kwa sababu wewe labda ulipoongea sana unaweza labda umepotosha kwa chochote. Ngoja niende kwenye group moja alafu ni screenshot kwanza nikuonyeshe. Sawa? Ni kwamba nimeanza kuweka.
Sina hata muda huo wa kwenda kwenye magrupu sio nini hivyo vyote, yani hivyo vyote vinapostiwa kwenye magrupu.
Basi
Ninavyokuambia, niingie Twitter, niingie Instagram, niingie Facebook, niingie WhatsApp, sio niingie wapi, nitakapokuta picha zangu sehemu yoyote, kesi nitakayokufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji.
basi subiri sasa uone, subiri sasa. Juma la mama yako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.